Mwezi Desemba 2023, wizara ilifanikisha Tanzania kusaini mkataba wa ubia baina ya Jumuiya za nchi za Afrika, Caribbean na Pacific na Umoja wa Ulaya ambao utatumika kama nyenzo ya kisera na kisheria kuratibu uhusiano wa kiuchumi uliopo kati ya pande hizi mbili kwa miaka 20 ijayo. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwamba nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana kutokana na ushiriki wake wa mikataba ya aina hii, ambapo miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni ongezeko la mauzo ya biashara katika soko la Umoja wa Ulaya ambapo yalifikia dola za Kimarekani milioni 910 kwa mwaka 2022. Vilevile Tanzania ilipokea uwekezaji wa moja kwa moja wa dola zaidi ya bilioni 3.4 kutoka Umoja wa Ulaya na zaidi ya euro bilioni 2.3 za msaada kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini kwetu na kusogeza huduma kwa wananchi.